Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bwana, stori ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana leo ni ile ambayo inatokea kule jijini Mwanza, ambapo inasemekana kwamba kuna mchungaji ambaye anajiita ni Mungu mtu au Mungu wa binadamu. Mwanamama ambaye anajulikana kwa jina la halali kabisa kama Diana Bundala mwenye umri wa miaka 39 na ni mkazi wa jijini Mwanza, au almaarufu anapenda kujiita Mchungaji Zumaridi. Na anasema stori hii imekuwa kubwa sana kwa sababu watu wengi sana wanakuwa design kama wamesikia sikia tu na wanatamani wajue au wamfahamu kwa upana zaidi kwamba huyu Mchungaji Zumaridi ni nani au ana nini haswa. Na kubwa zaidi ya kwamba siku ya jana mwanamama huyu ama mchungaji huyu ambaye anakwenda kwa jina la Mfalme Zumaridi aliweza kukamatwa na jeshi la polisi, ambapo alikuwa na shtaka kubwa, shtaka la kuwateka binadamu ama kuwateka watu ambao jumla ya watu ambao waliweza kuwateka ni 149, ambao kati yao wanaume walikuwa 57, wanawake walikuwa 92 na watoto walikuwa 24. Watu hao walikuwa anaweza kuwatumia kwenye shughuli mbalimbali za kuendesha kanisa lake au katika shughuli nzima ya maombi, na kama kwa sababu kama mwenyewe anavyoamini kwamba yeye ana uwezo wa kuombea watu na kuweza kuwaponya, so design kwamba alikuwa anaweza kuwatumia jumla ya watu hao ambao waliweza kuwateka kwa ajili ya shughuli nzima za maombi ya kanisa lake. Na kifupi ya kwamba uwepo wa kanisa hilo la Mfalme Zumaridi halikuanza jana wala leo. Design kama tangu mwanzoni kabisa kanisa lilikuwepo na shughuli za ibada zilikuwa zinaendelea, lakini baadaye serikali waliweza kulifungia kanisa lake baada ya kugundua ya kwamba taratibu zake za ibada zilikuwa haziendani na taratibu za nchi ama na sheria za nchi. So serikali kama serikali iliweza kumfungia Mfalme Zumaridi uwepo wa kanisa lake, na baadaye aliweza kinyemela nyemela aliweza kuteka idadi hiyo ya watu 149, na kinyemela nyemela hiyo hiyo akaweza kufungua tena hilo kanisa, na mpaka sasa kanisa amefungua. Na baada ya kuwa ameteka watu wao jumla ya 149 aliweza kuanzisha kijiji chake huko huko mjini Mwanza, kijiji ambacho alikuweza kukiita kwa jina la kijiji cha Mfalme Zumaridi, na watu wale walikuwa wanamsujudia au na kumwabudia kama vile ni Mungu, mpaka kufika hatua yeye kuweza kujiita Mungu mtu ama Mfalme Zumaridi. Idadi kubwa ya watu ama waumini wameendelea kuongezeka kila siku inapokuwa inapambazuka kwenye kanisa la Mfalme Zumaridi, mpaka kufika hatua kwamba amekuwa na waumini wengi wengi kwelikweli. Na mfalme huyu Zumaridi yeye inakuwa tofauti na wachungaji wengine kiasi kwamba yeye haamini katika vitabu vya Mungu au haamini kwenye Biblia wala haamini kwenye Qur'ani. Na taratibu kuu ambayo yeye huwa anaiongoza katika kuendesha kanisa lake ni kusujudiwa. Kwa hiyo yeye ni anakuwa kama ni mfalme fulani hivi au ni chifu, anapokuwa amepita sehemu hivi watu wanakuwa wanamsujudia. Na tumejaribu kupitia baadhi ya klipu nyingi sana tofauti tofauti ambazo walikuwa Mchungaji Zumaridi anatembea au anaenda sehemu fulani ambayo ya maombi, na watu wote au waumini wote ambao wanakuwa wanamsujudia, yani wanapokuwa yeye Mfalme Zumaridi anapokuwa anatembea hivi, wao wanakuwa wanafika kwa mbele, wanainama, mfalme anapita. Kwa hiyo inakuwa ni ajabu sana katika kipindi hiki, kipindi cha utandawazi, kipindi cha karne 21, kwamba bado kuna watu wanaamini ya kwamba kumsujudia mtu ndo njia mojawapo ya kumwabudu. Mfalme Zumaridi amekuwa ni mtu ambaye kila siku, kila kukicha anazidi tu kuongeza waumini wa kanisa lake, na njia nyingine mojawapo kubwa ambayo huwa anaitumia katika kupata waumini ni pale anapokuwa amewaponya. Mara nyingi mtu anapokuwa na shida yake na akafika kwa Mfalme Zumaridi akamweleza, hata kwa wale ambao wametokea makanisani, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanakuwa na vielelezo kabisa vya kanisa. Mtu anakuwa na vyeti vyake kwamba mimi nina ugonjwa fulani, ugonjwa fulani nimepewa kanisani, mimi na muda mwingine utakuta mtu anakuwa na vyeti au vielelezo kabisa kwamba mimi nina ugonjwa fulani, ugonjwa fulani, hospitali nimeelezwa hivyo, anakwenda kwa Mfalme Zumaridi na Mfalme Zumaridi anajaribu kumponya ama kujaribu kumuombea kwa vile anavyoamini yeye. Na mwisho wa siku mtu huyu anapokuwa ameshaombewa anakuwa muumini ya. Kwa hiyo kama mtu anakuja na shida zake Anaombewa, anaponywa, baada ya hapo anakuwa muumini, na baada ya kuwa muumini ndio vile mfalme anapokuwa anapita kwenye eneo lako lazima unainama, unakuwa unamsujudia hivi kama ni mfalme fulani hivi, na mpaka kufikia hatua yeye kujiita kwamba yeye ni Mungu wa binadamu. Na sababu kubwa ya yeye kujiita Mungu wa binadamu ni hiyo kwamba anaamini ana vitu ambavyo vinawawezesha watu kuponya, kiasi kwamba mpaka anatumia njia hiyo ya kusujudiwa akiamini kwamba yeye ni Mungu. Ya mwanzoni baada ya Mfalme Zumaridi kufungua kanisa kwa mara ya kwanza kabisa kuliibuka mambo mengi sana. Ya kulikuwa kuna mambo mengi sana yalikuwa yanaibuka ibuka kila kukicha. Baada ya pale serikali waliweza kuyasikia mambo yale, wakajaribu kuyafuatilia, ndipo akagundua kwamba kuna kanisa ambalo la Mfalme Zumaridi, wakajaribu kulichunguza kama wanazifuata sheria za nchi, na walipogundua kwamba hazifuati sheria na utaratibu wa nchi wakaamua kulifungia. So baada ya Mfalme Zumaridi kufungiwa kanisa lake, this time amekuja kivingine kabisa, amekuja na design ya kijiji. So mwanzoni alikuwa anaita kanisa la Mfalme Zumaridi, lakini this time anaita kijiji cha Mfalme Zumaridi, kijiji ambacho kinakuwa kimekusanya idadi kubwa sana ya watu na watu wao wanaongezeka kila kukicha. Na sababu nyingine ambayo inafanya watu waongezeke, kwa sababu watu wengi wanakuwa wameshafahamu kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa kitambo, au wengi wao wanakuwa wameshasikia kwamba mazuri mengi au mazuri gani ambayo Mfalme Zumaridi alishayafanya nyuma, kiasi kwamba inakuwa rahisi kwa wao kubadilika na kuingia tena kwenye hicho kijiji na wao kuendelea kuwa waumini na kuendelea kumsujudia Mfalme Zumaridi. Na mambo yaliweza kwenda mbali zaidi kupitia kwenye kanisa hilo la Mfalme Zumaridi, kwa sababu kuna baadhi ya watu waliweza kutoa shuhuda tofauti tofauti kuhusiana ya kwamba pengine walikuwa wanapewa pesa. So design kwamba watu hao walikuwa na akili kwamba walikuwa wanapewa pesa na Mfalme Zumaridi, kiasi kwamba ili tu waweze kusema kwamba wameponywa na Mfalme Zumaridi, ile hali walishaponywa huko kwenye sehemu zingine. So design kwamba ilikuwa kama inatumika njia fulani hivi ambayo sio njia halali. Mfalme Zumaridi na timu yake anajaribu kuwapa watu pesa, na watu wale walikuwa wanaweza kuzungumza mbele za watu ya kwamba wameponywa kwenye kanisa lile la Mfalme Zumaridi, ili hali haikuwa kweli. Kitu hiko ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinafanya watu wengi waweze kuamini ya kwamba Mfalme Zumaridi alikuwa ni mtu ambaye anatoa huduma safi na huduma ya Mungu ya uponyaji. Na baada ya mambo mengi kutokea juu ya kanisa la Mfalme Zumaridi pamoja na hicho kijiji cha Mfalme Zumaridi pamoja na njia za kumwabudu huko, baadaye polisi waliweza kusikia kwa mara ya pili kwamba mama na mama huyo ama kanisa hilo liliweza kufunguliwa kwa mara ya pili, na this moment limekuja kivingine kabisa, limekuja kwa njia ya kijiji cha Mfalme Zumaridi na sio kanisa tena. So polisi kama polisi waliweza kukusanya timu yake na kwenda mpaka nyumbani kwa Mfalme Zumaridi, na walipofika pale nyumbani kwake ndo wakakutana na kitu ambacho hawajatarajia, kitu cha utofauti kabisa. Baada ya polisi kufika pale, waliweza kukutana na watu ambao design kama ni mazombi. So watu wale walikuwa wameweza kujibadilisha, au Mfalme Zumaridi aliweza kuwabadilisha watu wale wakawa kama mazombi ambao walikuwa wana baada ya polisi kuwa wamefika, watu mazombi wale walikuwa wanawatishia polisi kiasi kwamba mpaka kufika hatua kwamba polisi wakaanza kuogopa na wao kukimbia. So design kama kumekuwa na video fulani hivi imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inaonesha polisi wameweza kufika pale nyumbani kwa Mfalme Zumaridi na watu wanatetema fulani hivi kama ni mazombi design, wanakuwa wanawafuata wale polisi na polisi wanakimbia. Na baadaye polisi waliweza kuizima skendo ile na kuweza kufanikisha kuweza kumkamata Mfalme Zumaridi, na mpaka wakati huu nazungumza na wewe kwamba Mfalme Zumaridi yupo kituoni na taratibu zingine za kisheria za kiuchunguzi zaidi zinaendelea. So design kama kuna watu wengi sana wamekuwa wanaweza kujiuliza kwamba je, haya maskendo yote ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye kijiji na kanisa la Mfalme Zumaridi kwamba ni kweli ama si kweli? Yaani kwamba ile michezo yote ya kwamba watu wanakamatwa wanakuwa mazombi na kuweza kuwatishia polisi na watu wengine ambao wameponywa sehemu zingine wanatoa ushuhuda kwamba wameponywa pale. Je, ya mambo ni kweli ama si kweli? Na aliwezaje mpaka kuweza kuorganize wakawa na wafuasi wengi sana kiasi kile mpaka kufika hatua wakawa wanamsujudia? Watu wanajiuliza maswali mengi sana. So, design hayo ndio maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba ni ukweli ama si kweli. Je, huyo mwanamama ambaye anajiita Mfalme Zumaridi kwamba ana karama la kuponya au ndo mauzauza yanazidi kuendelea? Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe YouTube channel yetu, usibaki nyuma, na usipo subscribe bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi.
Wakati ulipokuwa unatazama hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya gusa hayo maandishi alafu kuna alama kengele itatokea, gusa na hiyo alama kengele.